Wewe umeanza kusumbua. Wacha tena ingia ongea.
Nani?
Unajua kuna watu wanakuja hapa na wanataka kuongea saa hii.
Oya, wewe umeingia saa hii na unataka kuongea hapa. Na mimi nilikuja hapa saa 12.
Ongea nani?
Umejua mimi nilikuja hapa
Naitwa Kagikuyu Godha tena. Naitwa Kagikuyu Godha tena. Na nataka niongee hii mambo ya AU. Naongea mambo ya AU. Tulie niongee.
Wewe umekuja saa hii.
Nimekuwa mambo ya AU.
Wewe umekuja Umenipata hapa.
Umekuja saa hii.
Umepata nani? Wewe ndio
Wewe utaongea hapa saa hii.
Wewe hii kamera kwani
Wewe ongea, wewe ongea.
We, naitwa Kagikuyu Godha tena.
Kamera inakuja.
Nataka niongee mambo ya AU.
Na usiongee maneno.
Nataka niongee mambo ya AU. Wachana nianze kusema hivi. Kuna mkora alikuwa nyuma ya baba. Kuna mkora alikuwa nyuma ya baba na anaitwa Ruto. Ruto ndio mkora zaidi hii Kenya. Amedanganya Raila venye alidanganya watu wa Central. Venye alidanganya watu wa Central ndio amemdanganya. Alitudanganya bottom up, the same way amedanganya Raila hivyo. Ndio unaona Raila ameanguka. Hakuna pahali Raila ameanguka, ndio unaona amekuja namba 2.
Raila amejaribu.
Na hiyo ndio kitu yenye imekuwa. Na alafu wachane tuongee ukweli, hakuna haja tuwahi tupinganange hapa. Raila maisha yake penye imewekwa ni venye alikosea baba yake. Kitu yenye iko tunaongea ukweli, hatutawahi danganyana, hatuna kudanganyana.
Ulikuwa na yeye alikosea baba yake. Piga siasa yako bwana.
Napiga siasa venye iko. Naitwa Kagikuyu venye iko, mimi naongea ukweli. Raila penye alikuwa, mzee, wachana na mimi mzee.
Na yeye alikosea baba yake. Alikosea baba yake, ulikuwa na yeye bwana. Wacha hiyo siasa yako mbaya.
Nimechapa siasa mbaya, mimi nachapa siasa penye inafaa.
Baba yake ulikuwa.
Nachapa siasa penye inafaa.
Wewe hatutakubali ongee mbaya.
Sijaongea mbaya, nimeongea mbaya, sijaongea mbaya.
Ulizaliwa jana. Ulizaliwa jana. Alikosea baba ya nani?
205.
Na ulizaliwa 205.
Mimi kitu yenye nasema Raila, kitu yenye imekuwa Raila
Ongea tu vizuri.
205.
Wacha ulikuwa na yeye.
sutulie, naongea kitu yenye imekuwa.
Ulikuwa na yeye.
Wewe ni watu 5.
Wewe hautaongea hapa.
Nani amekwambia mimi ni watu wa five?
Wewe.
Mimi nasema Rao, kitu yenye imekuwa umeangushwa,
Wacha kuongea baba yake. Hiyo
Baba ya Raila wewe unajua.
itikia umeangushwa na mzee, umeangushwa na wachana kufanya watu wako hapa hivi penye umeangushwa, penye umekuwa,
Hiyo asiyosema. Tafuta siasa ingine. Hadi alilaliwa na baba yake.
205 anapigana wa
Imagine.
penye umeangushwa. Mimi sijasema kitu kaa hiyo, yeye ndio ameongea hivyo venye ameongea.
Sema vizuri.
Mimi sijasema pahali Raila alilaaniwa, yeye ndio amesema yeye mwenyewe.
Sema sema.
Baba yake wewe uliona
Mimi nilikuwa nataka kusema, nilikuwa narudi kwa history.
Wewe ulikuwa baba yake. Ulikuwa na baba yake. Ulikuwa wacha kuongea vibaya. Ongea tu vizuri wewe, wacha kuongea vibaya.
Wewe ulikuwa baba ya Raila
Wewe wachana kuongea venye unaongea. Nimeongea hivyo, nimeongea venye unaongea, nimeongea venye umeongea.
Wewe. Hiyo tumekataa. Ongea tu
Wewe
Mupe microphone ya
siasa vizuri.
mimi kitu yenye ndasema, Raila amekuwa AU na ameanguka, na hiyo ndio kitu yenye imekuwa. Wachana kukuja hapa hivi na feelings zako, siasa inaishanga.
Si umesema baba yake.
Baba yake alikuwa baba yake alikuwa.
Mimi napiga tulia, wewe tulia, nipiga siasa venye inakuwa.
Baba yake taja baba yake ndio baba yake alikuwa wapi?
Hiyo ndio kitu yenye ilikuwa, si alimpiga babake. Tulia, alimpinga babake.
Basi baba yake ndio
Baba yake alikuwa hapa EU.
Tulia, tulia,
alikuwa hapa.
Baba yake alienda EU.
tuendelee. Hakuwa AU.
Ongea maneno ya baba yake.
Baba yake alienda EU.
Hiyo ndio umeharibu naye.
Tulia, tuongee,
Hapana.
Usitaje baba yake na hapa.
tunaongea, tulia, tupige siasa.
Wamunyoro wewe, Wamunyoro.
Baba amekuja hata baba amekuja
Ati baba yake.
Peleka Wamunyoro huko ndakugoza.
ameanguka AU. After kuanguka AU, after venye ameanguka AU, kuja tuende Wamunyoro kwanza.
Basi usitaje baba yake basi.
Goza wewe, goza wewe.
Kwanza penye tunakukaribisha, tunakukaribisha Wamunyoro, tunakukaribisha Wamunyoro na roho safi kwanza,
Ati baba yake.
Hapana.
venye kitu yenye iko hata mimi watulia.
Tutakugoza wewe.
Wachana chana, tuendelee kuongea.
Hawa.
Tunasema Rao umeanguka penye umeanguka. Tumeteteshana hapa na tumeteteshana kitu yenye haijakuwa. Wachaneni tuongee ukweli. Rao, tumekukaribisha Wamunyoro sasa.
Tutakugoza.
Tumekukaribisha Wamunyoro come officially opposition leader venye ulikuwa.
Wamunyoro atoe mbuku tu.
Wa Kenya
Kwa nini? Kwa nini?
si ni opposition, kwani rada ni gani?
Opposition gani?
Raila kuja Kenya, tuendelee na kazi yako ya opposition.
Wewe. Wamunyoro wewe tutakugoza hapo wewe.
Kuja uendelee na kazi ya opposition venye imekuwa. Raila kuja muungane na Wamunyoro kama kawaida, muungane na Wamunyoro venye imekuwa. Hiyo ndio kitu yenye itakuwa. Wachana na watu wengine. Ni kugodha kugodha mpaka watu Ruto azege, mpaka Ruto azege juu hatunauo, hatutanauo Ruto.
Ongea bwana. Yawa.
Ruto si mtu mwenye anatubembeleza.
Hatukunao wewe, tukunakugoza.
Tunataka Ruto azege, na venye amekufanya umeanguka, ni lazima azege, na ndio tunakuambia Raila, umekuja opposition, na hiyo ndio kitu yenye iko.
Ruto tunamnao wewe, tunakugoza hapa. Wewe utazega. Wewe utazega.
Tulia.
Wewe Wamunyoro.
Ati baba ya Raila.
Kuja uongee, sina point.
Huyu jamaa
Wewe ndio umeingia hapa sasa hivi.
Wacheni kuleta hapo Wamunyoro yenyu hiyo.
Yes, kwa majina ni hawa.
Eh, hawa.
Na tumeona kenye imefanyika leo, tumekuwa tukingoja matarajio mazuri kutoka AU.
Eh, hawa.
Lakini kwa kibahati mbaya, unajua kwa kila kitu yenye inafanyikanga lazima kuwe na mshindi na mshindani.
Eh.
Lakini watu wengi walikuwa na nia mzuri na Mr. AU, mimi mwenyewe nikiwa hapo, lakini kwa kibahati mbaya amepoteza.
Najua wenye walikuwa.
So Mr. AU, I want to tell you I'm very sorry. Sorry for your wife, sorry for you, na sorry kwa wafuasi wako wote.
Sorry for Fidel.
The only thing nawezaongelelea sahi sana sasa ni plan B. Tu plan A imefail, na kwa hii maisha kama ni mwanaume lazima ukuwe mjanja, lazima ukuwe na plan A, B na hata C ikiwezekana. So plan A mission failed, tuko na plan B.
Tuko na plan. Bas.
Plan B ilikuwa inasema ati Ruto ameiba kura, kwa hivyo hiyo server ifunguliwe venye Kasongo Kaongo alikuwa amekataa. Server isifunguliwe, server ifunguliwe, tunajua isomi Kasongo Kaongo. Server isomi Kasongo Kaongo. And now is the best chance that Mr. AU unaweza kuwa president. Tulimake agreement kama Wakenya wengi na tukasema kitu yote yenye itasimama kupeleka Kasongo Kaongo nyumbani, tutapea kura hata ikuwe ni mafi. Na tumeona sahii badala ya mafi tumeanza kuletewa tena kiongozi ingine. Tulikuwa na Watermelon na Tembea Matiang'i, na tena ndio huo mwingine tena ameingia latest, na bado kuna wengine bado watakuja. So Mr. AU, kami ya Kenya, tuungane pamoja, tupeleke ndugu yako ama kazini yako nyumbani. Kazi imemshinda, kazi yake ni kutenga, kusema sijui wanaona barabara wanasema hiyo tu ndo kazi yake, na kupeana rumors mingi zenye hazifanyi kazi. Kasongo Kaongo, your time is coming to an end. Your time is coming to an end. Na kama si sasa, si sasa hivi.
Eh, hawa.
Ni wanaamka kila siku napata Kasongo Kaongo bado ndo president. Temperature huwa inapanda juu mpaka saa zingine nasikia nipige TV teke.
Hata saa hizi imepanda.
Bro ananiambia tulia bro, tulia bro, kuna 2027.
Sakaja sasa.
Sakaja ni fail endu cheze huko bwana. Tuko na babu. Na kwa hayo machache nitawacha na hayo.
Eh, hawa. Kasongo Kaongo. Aongee kwa Sakaja.
Yangu kwa majina.